Asanteni waandishi wa habari, karibuni sana. Leo tuliwaita, kuna jambo mahususi tunataka kuzungumza na nyie, na jambo hili mahususi Ngome ya Vijana, nikiwa na makamu wangu, nikiwa na kiongozi wa fedha wa sekretariat ya Ngome ya Vijana, nikiwa na mwenyekiti wa Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa na mwenezi wetu wa Ngome ya Vijana taifa. Kuna jambo mahususi ambalo Ngome ya Vijana tumewaita kuwaeleza, na hili sio lingine, ni ripoti ya CAG, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mnakumbuka ripoti imewasilishwa kwa rais na ikawasilishwa bungeni, na sisi chama tukafanya uchambuzi ambao na nyie mlishiriki siku ya juzi. Tulipaswa kuona ubadhilifu ambao ulimetokea katika ripoti ya CAG. Lakini pia tulipata kuona hatua za awali ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua kutokana na ubadhilifu huu ambao umetokea. Sasa kwa hatua zile ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua za ujumla, sisi kama Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo hatujaridhishwa na hatua zile ambazo zimechukuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua, nadhani nafahamu, ni kutengua, kuvunja bodi ya shirika la TRC, lakini pia kutengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege ya serikali TGFA, lakini pia akaagiza watendaji wa mashirika waweze kujibu haraka hoja za CAG. Ndiyo, Mheshimiwa Rais ameona kutoa muda, lakini hii imekuwa ni jambo ambalo linajirudia kila mwaka. Ndugu waandishi na Watanzania, nchi yetu ni maskini sana. Nchi yetu hii huduma za afya, huduma za kijamii, miundombinu bado ni ghali. Vijana hawana ajira kwa sababu serikali inasema haina uwezo kuajiri vijana wote. Vijana wapo mtaani. Fedha ambazo zingesaidia kuleta huduma za kijamii na kuajiri vijana ambao wako mtaani na kusaidia kuleta huduma za afya, huduma za maji, huduma za elimu, fedha hizo zinaliwa na watumishi wabadhilifu, wezi, mafisadi wachache ambao wapo kwenye serikali na hawajachukuliwa hatua mpaka sasa hivi. Waandishi na Watanzania, ukisoma ripoti ya CAG ni madudu yale yale kila mwaka. Sisi tumekuwa ni taifa la kusomewa taarifa ya mkaguzi mkuu na hesabu za serikali, baadaye inapita, hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Sisi Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo tumeona tukutane na nyie leo kuwaambia na kuwaambia Watanzania kwamba jambo hili, ubadhilifu huu uliotokea mwaka huu katika ripoti ya CAG ya mwaka 2021, mwaka 2022, sisi tunasema basi. Na ndio maana tunasema hatujaridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na Mheshimiwa Rais. Sisi tunataka hatua kali zaidi zichukuliwe, kwa sababu Tanzania hii imekuwa ni Tanzania ambayo inanufaisha watu wachache na matumbo yao kwa ubadhilifu mkubwa wanaofanya bila hatua zozote kuchukuliwa. Nchi hii tunakopa sana. Mheshimiwa Rais anakwenda huko, tunakopa huko ili kuja kuleta kufanya miradi ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Badala yake hizo fedha tunakopa huko, zinaletwa huku ndani, zinaliwa na watu wachache na hawachukuliwi hatua. Sisi wa Tanzania tunalipa kodi, kodi mbalimbali wa Tanzania wanakatwa ili kuweza kuchagiza maendeleo ya nchi. Kwa kuwa sisi nakatwa kodi hii itakuja kunipa maji, kodi hii itaniletea barabara, kodi hii itaniletea elimu, kodi hii itaniletea huduma za afya. Badala yake fedha hizo tunalipishwa kodi, tunakatwa kodi, zinakwenda kunufaisha viongozi wachache ambao wameamua kufanya ubadhilifu kwa kuamini hawachukuliwi hatua. Na hili ni jambo ambalo mara zote tunasemaga kwamba changamoto hizi ambazo zinatokea leo ni matokeo ya kuendesha serikali bila uwazi, ni matokeo ya athari ambazo zimetokea Katika uongozi wa kidikteta ambao umewahi kutokea kuanzia mwaka katika serikali ya awamu ya tano, na imefanya watumishi waone kwamba wao walikuwa hawawezi kujua kesho yao ni ipi, kwamba watatenguliwa, hawapo secured. Kwa wakajikuta na jikita wanafanya ubadhilifu kwa sababu ya nidhamu ya uoga. Wanajua kesho hawatakuwa katika nafasi zao, labda watatenguliwa. Wanafanya kwa uoga, wanafanya kwa ubadhilifu wa kuiba fedha za umma. Sisi Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, tunasema imetosha, na ndio maana tumekutana nyie hapa leo kusema kwamba hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua, sisi tunasema hatua hizo hazitoshi na hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa. Ndiyo, Mheshimiwa Rais ametoa muda, lakini sisi tunaamini ripoti ya CAG sio maoni ya CAG. Ripoti ya CAG ni taarifa ambazo zimechakatwa na ni taarifa za ukweli. Na hao watu ambao leo wanapewa nafasi ya kuweza kujibu katika mchakato wa CAG kuchukua taarifa na kuchukua maoni na kuchukua taarifa kufanya ukaguzi katika hizo taasisi mbalimbali za serikali, kuna hatua mbalimbali. CAG anakutana na wakaguzi wa ndani, lakini CAG anaandika barua kama akiona katika ukaguzi ule amepata hoja za mashaka, barua yake inaitwa Audit Management Letter. Baada ya barua ya Audit Management Letter kutumwa, wale ambao walikuwa wanakaguliwa wakishaipokea barua ya CAG wanapewa nafasi ya kujibu hoja za CAG, ambayo barua yao inaitwa the audit, inaitwa Management Representation Letter au Management Response. Kwa hiyo hii hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa hawa watu kujibu hoja hizo za CAG, kisiwe ni kichaka cha miaka yote ya sisi kuambiwa kwamba watu wajibu hizo hoja, baadaye tunasahau, tunasubiria ripoti tena inakuja, tunaambiwa madudu, watu wanaambiwa wajibu hoja, tunasahau. Nchi yetu inaendelea kutafunwa na wabadhilifu wa fedha za umma wanaendelea kuwepo katika ofisi. Sasa Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, sisi hatujaridhishwa na hatua hizi za ujumla zilizochukuliwa na Mheshimiwa Rais. Hivyo Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, tunatoa wito kwa serikali na bunge kuchukua hatua muhimu sasa kama ifuatavyo. Tuna madai yetu matano tu, ambao madai yetu haya matano, kwa sababu katika ripoti ya CAG ubadhilifu ni mkubwa sana, lakini sisi tuna madai matano. Madai haya matano tunayafikisha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Madai haya matano pia tunayafikisha kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua hatua zaidi, kwa sababu mnaelewa muhimili mkubwa wa kuisimamia serikali ni bunge. Lakini bunge likilega kuchukua hatua kuiwajibisha serikali, matokeo yake hakuna fedha za umma zitakuwa zinalindwa. Na kama rais hatoweza kuchukua hatua madhubuti ambazo zinapaswa kuchukuliwa, hakuna chochote ambacho kitakuwa kinafanyika. Kila mwaka tutakuwa tunaambizana tu namba za fedha za umma ambazo zimechukuliwa, trilioni 2, trilioni 3, bilioni 80, bilioni 400, huku waliofuja fedha za umma wakiendelea kuwa ofisini. Tuunganishwe na Utanzania wetu, tuunganishwe na wananchi wetu sisi kwa kuitaka serikali kuchukua hatua. Wito wetu wa kwanza ambao tunataka hatua zichukuliwe: moja, wahusika wote wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hiyo ni wito wetu wa kwanza katika hoja zetu tano, katika madai yetu matano ambayo tunataka ifanywe kazi. Wahusika wote wakamatwe, wachukuliwe hatua kali za kisheria, kwa sababu imekuwa ni yale yale. Ripoti ya mwaka jana Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba watu wajibu hoja na watu wachukuliwe hatua. Hakuna watu waliochukuliwa hatua. Ufisadi kuanzia serikali za mitaa huku chini katika manispaa zetu, fedha za vijana zimeliwa. Ufisadi NHIF karibuni bilioni 14 zimeliwa. Ufisadi katika fedha za Uviko 19 karibuni bilioni 212 zimeliwa. Ufisadi katika maeneo mbalimbali ambayo fedha zimeliwa na ubadhilifu umetokea. Tusikikaa kimya, hakuna chochote ambacho kitakachobadilika. Hii ni dai letu la kwanza. Tunamwomba Mheshimiwa Rais na tunamtaka Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla kuchukulia hatua wabadhilifu wote ambao wamefuja fedha za umma katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia serikali ya mitaa mpaka serikali kuu. Hili ni dai muhimu ambalo linakwenda sambamba na muda ambao Mheshimiwa Rais ameutoa wa wale watu kujibu hoja na ambao watakutwa na ubadhilifu wachukuliwe hatua. Na sisi tunasisitiza, tunataka tuone hatua hizo zinachukuliwa. Hili jambo hatupaswi kuliacha lipite hivi hivi. Ni lazima tuweke msisitizo wa hatua kali zichukuliwe, hatua za kisheria dhidi ya wabadhilifu wote ambao wamefuja fedha za umma bila huruma kwa wananchi wetu ambao ni maskini, kwa sisi wananchi ambao tunalipa kodi, kwa fedha za madeni ambayo tunakopa huko ambazo zinakuja kutumiwa na watu wachache. Dai letu la pili, Rais aunde tume huru ya kijaji kwa ajili ya kuchunguza matumizi mabaya ofisi ya maadili, matumizi mabaya ofisi na maadili dhidi ya aliyokuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Bwana Biswalo Mganga. Lazima tuwe na tamaduni ya uwajibikaji. Haiwezekani tunakuwa katika taifa ambalo kiongozi anatuhumiwa, kiongozi wa umma anatuhumiwa na ushahidi hupo, na watu ambao ni victims wahanga wapo tayari kutoa ushahidi. CAG amefanya ukaguzi wake, amegundua madudu yaliyotokea, na mengine sisi ACT tuliwahi kuyazungumza hata kabla yalikuwa hayajakaguliwa na CAG kutoa ripoti yake, tulikuwa tukiyazungumza. Lakini kiongozi huyu wa umma mpaka sasa bado yupo ndani ya utumishi wake bila hatua zozote kuchukuliwa. Kule Malaysia na nchi zingine, waziri mkuu alienda, kuna waziri alienda huu akapewa zawadi, kapewa tu zawadi na mfanyabiashara mkubwa, ikajulikana ni skendo, akajiuzuru. Katika utumishi ukichafuliwa tu, kukiwa unapata tuhuma ambazo zina ushahidi na ni za ukweli, unapaswa kujiuzuru na hatua madhubuti zinapaswa kuchukuliwa. Sisi tunashangaa mpaka sasa hivi kwamba Bwana Biswalo bado yupo katika ofisini kwa tuhuma zote ambazo anapewa na ukaguzi ambao umefanywa na CAG na ushauri ambao ametoa CAG wa kuunda tume ya uchunguzi ni ushauri ambao Mheshimiwa Rais anapaswa kuupokea kwa mikono miwili, na ni ushauri ambao sisi chama chetu cha ACT Wazalendo tumekuwa tukishauri mara zote kwamba lazima tume ya kijaji iundwe kuchunguza tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi ambayo yamefanywa na mkurugenzi wa mashtaka aliyokuwa mkurugenzi wa mashtaka Bwana Biswalo Mganga. Mpaka sasa bado yuko ofisini. Sasa hili ni dai letu la pili. Tunaomba Bwana Biswalo Mganga awajibike. Kama hataki kuwajibika, kufanyike mekanizmu ya kumwajibisha pamoja na kuunda tume ya kijaji ya kufanya uchunguzi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi tukamwacha Bwana Biswalo Mganga kuendelea kuwa ofisini bila kuchukuliwa hatua madhubuti katika hili. Hatuwezi kukubali. Ni dai letu la pili. Dai letu la tatu, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa tunataka ajiuzuru, kwa sababu ni waziri ambaye kwanza alidanganya bunge. Mnakumbuka kwamba bunge lilitenga fedha karibuni trilioni 2.9 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 kwa niaba ya kutengeneza barabara, miradi ya barabara. Fedha zile tangu zimetengwa hakuna barabara iliyojengwa, na wabunge walihoji bungeni, waziri akasimama akasema barabara zimejengwa, ikiwa sio kweli, na CAG amelithibitisha hili. Lakini mbali na hapo, Wizara ya Uchukuzi ndiyo wizara ambayo imekumbwa na kashfa kubwa kubwa nyingi sana, kuanzia reli huko SGR, TRC, sijui kuanzia kwenye masuala ya ndege huko. Ni waziri huyu ndiye anayehusika. Katika uongozi kuna kitu tunakiita the individual ministerial responsibility.
Waziri kukitokea makosa yoyote ya ubadhilifu, makosa yoyote ambayo yanachafua hadhi ya wizara na hayabebi maslahi ya umma, waziri anatakiwa kujiuzuru. Na hiyo imetokea. Alikuwa Rais Mwinyi alijiuzuru na viongozi mbalimbali. Kwa nini yeye asioni ni wajibu sasa kujiuzuru kwa makosa haya ambayo yametokea? Lakini pia katika hili tunataka kufahamu fedha trilioni 2.9 ambazo zilitengwa kwa niaba ya ujenzi wa barabara ziko wapi? Na hilo jambo kupitia kiongozi wetu wa chama, uchambuzi ambao tuliufanya jana, tulihoji, hakuna majibu ya kueleweka ambayo yanatolewa. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo fedha watu wanakula trillion, billion, billion, trillions, alafu watu wanaendelea kuwepo ofisini, wanaendelea kufanya kazi zao, wana relax bila hatua zozote za kinidhamu, hatua zozote za kisheria, hatua zozote za kijinai kuchukuliwa dhidi yao. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo na hatuwezi kukubali. Kwa tunamtaka Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ajiuzuru nafasi yake. Dai letu la tatu hilo, au achukuliwe hatua kulingana na ubadhilifu wa fedha za barabara na ubadhilifu ambao umetokea katika nafasi yake, katika wizara yake, ambao mpaka sasa hakuna ambao wamewajibishwa kikamilifu kwa sababu hizi ambazo nimezitaja. Dai letu la nne, bunge liunde kamati teule, yani ad hoc committee, kwa niaba ya kufanya uchunguzi wa ubadhilifu wa fedha katika shirika la reli. Mnafahamu kuna ubadhilifu mkubwa sana ambao umetokea katika shirika la reli, jambo ambalo limemfanya hadi Mheshimiwa Rais kuchukua hatua ambazo tumeziona amechukua za kuvunja bodi ya shirika la reli, lakini bila kujua hatua zingine zinazochukuliwa ni hatua zipi, kwa sababu amevunja bodi Mheshimiwa Rais. Katibu wa bodi ni huyu mkurugenzi wa TRC. Sasa hatujajua kwa nini yeye amebakizwa kwenye nafasi yake, na hatujajua hii bodi iliyovunjwa ni hatua gani ambazo zinachukuliwa baada ya hiyo bodi kuvunjwa. Kwa bodi haijavunjwa tu na huu ubadhilifu ambao umetokea na hizi hasara ambayo serikali imeingia, hizi gharama karibuni za trilioni 1.7 ambayo tumeingia, nani anazilipa na hatua gani zinapaswa zichukuliwe? Kwa hiyo sisi tunasisitiza hili sana, bunge liunde kamati maalum kufanya uchunguzi wa fedha ambazo zimepotea na gharama ambazo serikali imeingia katika ujenzi wa reli. Kwanza kuanzia kwenye huo mkataba, kujua Standard Chartered, benki ya Standard Chartered, kama huo mkopo ambaye ilienda kutafuta kwa niaba ya ujenzi wa reli, kwa nini ilitulazimisha kutumia mkandarasi wake na kutumia mfumo wa single source ambao hauruhusu ushindani. Lazima bunge liende likachunguze, kwa sababu kuna ubadhilifu mkubwa sana utakuwa umefanyika kuanzia kwenye masuala ya kimikataba. Kuna ubadhilifu mkubwa sana utakuwa umefanyika ambao sisi hatujui. Kwa haya masuala si masuala ambayo yanapaswa yafate njia ya PAC ikae vikao mpaka mwakani 2024 kwamba ndio watu wajadili ripoti ya CAG ambayo tunaizungumza leo. Hili ni jambo ambalo linahitaji hatua za haraka, na sisi tunaomba tume maalum ya kibunge, kamati maalum ya bunge iundwe ili kuchunguza, kufahamu ukweli wa hili jambo. Tusiishie tu kuvunja bodi, tusiishie tu kuvunja bodi na tukakaa kimya. Lazima wote waliofanya makosa haya na gharama hizi kuingiza serikali tujue ni ubadhilifu kiasi gani wameufanya na hatua gani zinapaswa kuchukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo hili ni dai letu la nne ambalo tunataka serikali, tunataka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liunde kamati kwa niaba ya kuchunguza, tufahamu madudu ambayo yako ndani. Lakini dai letu la tano, taasisi zilizowekwa awali chini ya ofisi ya Rais. Nakumbuka awali ofisi ya Rais ilikuwa ni kama sehemu ya kuficha madudu ya taasisi kadhaa. Mnakumbuka ATCL kipindi cha serikali ya awamu ya tano ilipelekwa Ikulu kuogopa kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mnakumbuka pia hata huu wakala wa ndege za serikali ipo Ikulu. Hata hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitamka juzi zinazohusishwa ununuzi Wa ndege ambao ulibainishwa kwamba sisi tuliagiza ndege ambazo kiwango ambacho tulipaswa kulipa awali ni dola milioni 37. Lakini kwa taarifa ambazo Mheshimiwa Rais mwenyewe alizungumza, kwa sababu hili jambo wakala wa ndege za serikali, hili jambo alizungumza rais mwenyewe. Kwa hiyo unaona ni namna gani rais ana utashi wa kupambana na mafisadi ambao wako ndani ya serikali. Kwa sababu angekuwa rais mwingine, hili jambo ambalo liko ndani ya ofisi ya rais, hii wakala wa ndege za serikali, kwa ubadhilifu huu, angekuwa rais mwingine asingeweza hata kutamka, kwa sababu wakala wa ndege za serikali haifanyiwi ukaguzi na CAG. Lakini rais aliweza kutamka kuhusu double invoice ambayo imeweza kufanyika katika ununuzi wa ndege. Badala ya kulipa hizi dola milioni 37 tukatakiwa kulipa dola za Kimarekani milioni 86. Kwa hiyo hii ni wazi inaonyesha kwamba taasisi ambazo ziliwekwa Ikulu, mfano hii wakala wa ndege za serikali, zina nafasi kubwa ya kufanya ubadhilifu kwa sababu hazikaguliwi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hili ni jambo ambalo chama chetu tulishauri na tunaendelea kushauri kwamba ni lazima hizi taasisi hizi ziondoke kutoka Ikulu, zihamishwe sehemu nyingine ili zipate kukaguliwa na ziwajibike katika ubadhilifu wa fedha ambazo zinatokea. Na nimewapeni mfano, kama rais angekaa kimya bila kuzungumza kama kuna hii double invoice ya kuhusu ununuzi wa ndege, angekaa kimya tusingejua. Lakini hili jambo halijaibuliwa kwenye ripoti ya CAG. Ni rais mwenyewe kwa sababu alichukizwa na alikasirishwa akaamua kuzungumza. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa kusaidia zaidi aondoe taasisi ambazo ziko ofisini kwake, hizi zisimuimplicate, yeye awe msimamizi tu, ziruhusiwe kukaguliwa na azitoe kwenye ofisi yake ya ofisi ya Rais Ikulu ili zipate kukaguliwa. Lakini jambo lingine ambalo katika hili hili ni mfano taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU. Taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU iko chini ya ofisi ya Rais. Ndio taasisi ambayo inazuia rushwa na kupambana na rushwa. Taasisi ambayo inapaswa kuwa ya mfano kuhakikisha kwamba mashirika mengine yanakaguliwa, basi na taasisi hii yenyewe ikaguliwe, kwa sababu taasisi hii inatengewa fedha na Bunge, ambayo ni fedha za umma kwa niaba ya uchunguzi, kwa niaba ya mambo ya kushughulikia masuala ya rushwa. Lakini hatujui uchunguzi na ukaguzi kwa taasisi hii, hatujui, na taasisi hii haikaguliwi. Sasa taasisi ya TAKUKURU, ukisoma sheria ya TAKUKURU ya mwaka 2007 inazungumza kifungu cha 47 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinaeleza kuhusu TAKUKURU kukaguliwa, na kwa sababu fedha zake zinatengwa na Bunge, lakini kwa sababu ni taasisi iko chini ya rais haikaguliwi. Sasa inakuweje? Tunawezeje kuhimiza uwajibikaji? Tunawezeje kuhimiza uwajibikaji wa mfano? Kwa haya ni masuala ambayo Mheshimiwa Rais anapaswa ayaangalie na achukulie hatua. Ndiyo madai yetu matano ambayo tunataka Mheshimiwa Rais aweze kuyachukulia hatua, na tunataka bunge pia liweze kuchukua hatua. Tumeelezwa Watanzania, ni jambo la msingi sana tufahamu. Watanzania tusimame madhubuti kudai uwajibikaji, tuunganishwe na Utanzania wetu kupambana na ubadhilifu wa fedha za umma kwa kudai uwajibikaji wa viongozi na hatua kali dhidi ya ubadhilifu huu ziweze kuchukuliwa. Ni vyama tofauti tofauti, mwingine hana chama, mwingine ni ACT, mwingine ni Chadema, mwingine ni CUF, mwingine. Hatupaswi kugawanywa na vyama vyetu. Hatupaswi kugawanywa na itikadi zetu. Hatupaswi kugawanywa na rangi zetu. Tuunganishwe na Utanzania wetu kulinda fedha za umma, kulinda kodi zetu mahususi ambazo zinapaswa kuleta maendeleo yetu na kupinga ubadhilifu ndani ya nchi. Sisi ni matarajio yetu ya kuwa madai haya na mengine hatua zaidi zitachukuliwa. Na sisi Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba asimame madhubuti kupigania ubadhilifu huu ambao unatokea. Sisi Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, tunamuunga mkono kwa hatua zozote ambazo atazichukua. Ambao wamefanya ubadhilifu waondoke, kama ambavyo alizungumza yeye akiwa analipokea ripoti ya CAG kwamba watupishe.
Na sisi tunasema waliofanya ubadhilifu wa fedha za umma waondoke ofisini na wachukuliwe hatua madhubuti haraka. Wasipoondoka, wasipochukuliwa hatua, Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo, kwa madai yetu haya ambayo tumeainisha hapa, mpaka itakapofikia tarehe 18 Jumanne ya wiki ijayo, kama hakutakuwa na hatua zozote zimechukuliwa kutokana na madai yetu ambayo tumeainisha hapa, Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo tutatangaza hatua madhubuti tunazokwenda kuchukua, ikiwemo maandamano ya amani kupinga ubadhilifu wa fedha za umma unaofanywa na watu ambao mpaka sasa bado wapo ofisini. Na hili ni jambo ambalo tutakapofikia hatua ya kutangaza maamuzi hayo, tunaombwa tuungwe mkono na Watanzania wote. Tutakapofikia hatua ya kutangaza maamuzi hayo, tunaombwa tuungwe mkono na kila mtu anayechukizwa na ubadhilifu na wizi wa fedha za umma. Leo hii hatuna vituo vya afya, wanafunzi wanakosa mikopo, elimu imekuwa shida, hakuna walimu, walimu hawaajiriwi, vijana wanahitimu hawaajiriwi, kwa sababu serikali inasema haina fedha kuajiri na haina fedha kutoa huduma zote hizo kwa wakati mmoja. Huku kunakuwa na watu wachache wanajinufaisha fedha na ubadhilifu wanafanya wa mali za umma bila kuchukuliwa hatua yoyote. Ni jambo ambalo hatupaswi kukaa kimya. Tukikaa kimya, jambo hili litakuwa linatokea leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, bila hatua zozote kuchukuliwa. Sisi tunaelewa kwamba athari ambazo nyingi zinatokea sasa hivi ni athari ambazo zinatokana na utawala na athari zilizotokana na utawala uliopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hatakiwi kuendelea kukumbatia athari hizi ziendelee kuwepo ndani ya serikali. Ubadhilifu huu utaendelea kujirudia siku baada ya siku. Jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais tunamshauri katika hayo, lazima tuangalie swala la uwazi. Ni swala msingi sana kuliangalia. Uwazi ni jambo kubwa sana katika kupambana na ufisadi. Ukiangalia jambo hili tunaongea juu mikataba, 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 usiri mkubwa umekithiri. Nchi zingine fedha za umma ni jambo la wazi, taarifa zinakuwa wazi, mikataba inakuwa wazi, tenda zinakuwa wazi, masuala ya procurement na mchakato wake wote unakuwa wazi. Sisi tunafanya usiri. Hatuwezi kufanya usiri then tukapambana na rushwa na ufisadi na ubadhilifu. Hatuwezi tukaacha kuchukua hatua afu then tukasema tunapambana na ubadhilifu huu. Bunge haliwezi likakaa kimya kuchukua hatua halafu tukasema tunapambana na ubadhilifu huu. Na hili jambo hili la bunge kwenda kupokea ripoti ya CAG leo alafu inakuja kujadili ripoti ya CAG mwaka unaofuata ni jambo ambalo tunapaswa tulipinge, kwa sababu ni jambo ambalo linaendelea kulea ubadhilifu na ufisadi na rushwa ndani ya taasisi na ndani ya serikali. Bunge ndio sehemu ya kuisimamia serikali. Leo unapitisha bajeti, leo unapitisha bajeti ikiwa kuna ubadhilifu mkubwa ambao umetokea na hatua madhubuti hazijachukuliwa. Mnajadili kupitisha bajeti. Kwa mnajadili kupitisha fedha ambazo hawa waliokula hizi fedha ndio watakwenda kuzitafuna hizo fedha bila hatua zozote kuchukuliwa. Ni mambo ambayo tunapaswa tupinge. Naelewa kipindi cha awamu ya 5 walibadilisha kanuni ya bunge kufanya ripoti ya CAG kujadiliwa mwaka ujao, ili Watanzania wao wamesahau kila kitu, kile kimesahaulika, upepo huo, moto huo umetulia, ili tusahau, tuendelee kudhulumiwa, tuendelee ubadhilifu uendelee kufanyika na wizi uendelee kufanyika. Madai yetu ni haya matano.